Niko hivi, mimi ni msanii ambaye kwanza nilikuwa nasemwa sana kutokuwa na elimu, na wachana ukweli. Nilikuwa najifanya nini, nakimbilia maisha. Nilianza kuwa fame nikiwa form 2. Alafu nikajikuta narudi shule tayari nikiwa Gigy Money na nataka kumaliza form 4. Nimemaliza form 4 mwaka 2015. Isiwatishe sana, ila nina mafanikio na nina afya bora. Naweza hata kutoboa hapa tupime wallahi vile. Na nina mtoto mzuri. Umenielewa? Kwa ni mipango yenu, maisha yenu, na mkijikubali, mkijitunza na mkijipenda, hakuna mwanaume atakuzingua. Hata mwanaume, hakuna mwanamke atakuzingua. Jikubali.
Dodoma takabali dua, Dodoma itikia dua, Mkubwa Fella takabali dua. Bwana, mimi nawapenda sana na nimefurahi kuwa hapa leo na nyinyi. Kikubwa kwamba tusome na tuangalie afya zetu, sababu hata sisi wenyewe mpaka tumefika hapa kwa sababu tuna afya. Sawa, Dulla Makabila akasimama hapa anaongea kwa sababu ana afya. Hata wewe unayeshangilia unaitikia dua kwa sababu una afya, ila kama ungekuwa kitandani sidhani kama ungeweza kushangilia hilo dua. Kwa hiyo mimi nawapenda sana ndugu zangu na naombea kila siku wote mliokuwa hapa muweze kufaulu. Mama, mbia zangu umekunywa, chakula umekula, mbia zangu umekunywa, nauliza mtoto. Nimependa mna mhemko sana.
Mko poa? Mimi nimeambiwa kwanza nizungumze masuala ya kuimba baadaye, au sio? Cha kwanza nafurahi kuwa hapa, nafurahi kusimama mbele yenu. Mara ya mwisho nasimama hivi kuonana na wanafunzi ilikuwa Tabora nakumbuka, lakini nikirudisha miaka kadhaa nyuma nilikuwa nasimama kwenye shule ya sekondari Kisuta ambapo niliweza kumaliza elimu yangu ya sekondari. Kipindi nasoma shule nilikuwa natumia kipaji changu cha mziki kuelimisha, kwa sababu nilikuwa kwenye kundi la TAKUKURU na TAYOA. Kwa hiyo nilikuwa natumia kipaji changu kuelimisha juu ya unyanyapaa kwenye TAYOA na masuala ya rushwa kwenye TAKUKURU. Leo hii nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi vijana wenzangu. Sisi ni bado wadogo sana, hata mimi bado mdogo sana. Mimi nina miaka 23 tu, bado kijana mdogo sana. Yeah. Bado tuna safari ndefu sana ya maisha yetu, bado tuna safari ndefu sana kuja kuwasaidia wazazi wetu. Hatuwezi kutimiza ndoto zetu kama hatutaweza kuzilinda afya zetu. Umri wetu una vishawishi vingi sana. Utakutana na watu wa tofauti tofauti, marafiki, wengine mnasema mashosti, mashoga, anakuchukua hapa na pale. Kuwa makini, nachagua marafiki ambao unahisi watakuwa bora kwako, wakushauri kwenye elimu, wakushauri kwenye matendo mazuri, wakukumbusha hata kusali, sijui unanielewa. Tuchague marafiki wazuri kwa ajili ya kesho yetu. Chunga afya yako, nawapenda.